Hapa ni Amani na hii ni njia ya Ziwa Tuwe, na nyumba hii unayoiona hapa inauzwa. Wale ndugu zangu ambao huwa wananunua nyumba za mjini kama hizi alafu wanazifanyia marekebisho, au wale ambao wananunua nyumba za mjini kama hizi alafu wanazivunja na kujenga nyumba za kisasa, au wafanyabiashara ambao wananunua maeneo kama haya kisha kuvunja na kufanya kile ambacho wanaona kinafaa kwa sababu ni mjini hapa, basi nyumba yenu hii hapa. Kiwanja cha hii nyumba kina ukubwa wa futi 42 kwa 36. Kiwanja kina ukubwa wa futi 42 kwa 36. Unaona nyumba kama hiyo hapo. Ni watu kama hivyo wananunua nyumba kama hizi, wanazivunja au wanazifanyia marekebisho na kisha wanatoa nyumba za namna hiyo ambayo unaona. Lakini lengo kabisa, wengi huwa wanafanya hivyo ili wapangishe, yani kwa maana nyumba za kibiashara au kwa namna yoyote ile ambayo wanaona inafaa, ni kwa sababu ni maeneo ambayo tunaweza kusema ni mjini hapa. Na kama ambavyo nimekuambia kwamba hiki kiwanja kina ukubwa futi 42 kwa 36, kinatokea pale ambako nimekuonyesha, kinakuja mpaka huku nyuma kama ambavyo unakiona huku nyuma, kinaanzia kule mbele mpaka huku nyuma, na huku nyuma ni nafasi ya kiwanja. Kimjini mjini ni kiwanja kikubwa, tunakuja mpaka huku, lakini huku hawajajenga chochote, ni kama nafasi hivi, tunaweza kusema nafasi ya fensi. Lakini hebu tuingie ndani kwanza tuone namna ilivyo. Na huu ni ukumbi. Ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu na haina master. Nafanya hivi kwa wale ambao wanahitaji kuchukua nyumba na kuifanyia marekebisho. Lakini kwa mtu ambaye anataka kuchukua nyumba kama hii, kwa maana kununua kiwanja avunje, yeye hana haja kuona ndani. Yeye anazingatia sana ukubwa wa kiwanja. Lakini ninarahisisha hii kazi kwa wateja wa namna zote mbili waweze kupata kuona kile kilichopo ndani pia. Bei yake milioni 37. Bei ya hii nyumba milioni 37. Kwa yule ambaye unanunua kiwanja pia bei yake ndio hiyo hiyo milioni 37. Bila shaka maongezi yapo. Ipo karibu sana na barabara.